BTV Online, kwa pamoja tunaweza.
Bwana, nafikiri kila mtu amesikia kwa sikio lake waliowania kwenye kipengele cha Top Global Artist of the Year.
Asante sana.
Yani huyo sasa wa ulimwenguni huyo ambaye ameshikilia ambaye wa hapa lakini ameshikilia makona za ulimwengu.
Anatembea kabisa. Asante sana.
So hapa mimi nitawasimamisha watu wawili kwa heshima zaidi.
Sana.
Kwanza moja kabisa naanza na kumsimamisha nani?
Bila shaka ningeomba Rene Dangote popote alipo, kwa heshima zaidi naomba usimame on the stage please.
Rene Dangote, popote ulipo naomba usimame na uje kwenye stage. Rene Dangote.
Makofi kwake tafadhali.
Makofi kwa Rene Dangote. Naomba karatasi apewe tafadhali. Utaratibu wa hapa ni tofauti kidogo. Lakini pia sio mwenyewe tu. Naomba pia kutambua heshima ya mzee wetu ambaye tumeshiriki naye kwenye hili tukio toka mwanzo hadi mwisho, ambaye ni baba yake Bido Star. Ningeomba aje stejini tafadhali.
Baba wa Bido Star
Mzee Kalenda, baba mzazi wa Bido Star, naomba uje stejini tafadhali.
popote alipo, on the stage please.
Basi mama aje kwa heshima.
Tafadhali mama, kwa heshima.
Mama aje kwa heshima.
Makofi kwake tafadhali mama.
Makofi kwa mama, makofi kwa mama. Mama yetu huyu, mama yetu sote.
Mama yetu leo amekuja kutusupport jamani.
Yes. Bwana, hawa mnaowaona hapa mbele ndio watakaohusika katika swala la kutoa tunzo ya Top Global Artist of the Year, ambaye kaka utatusaidia kusoma, lakini mama utatusaidia kuvika medali, lakini pia na kukabidhi moja kwa moja. Yes. Naomba kaka mic iko kwako, twende.
Sherehe oye! Sherehe oye!
Oye.
Jamani, mi kwa majina naitwa Rene Dangote, nikiwa kama rais wa watoto wadogo Afrika.
Yes.
Kwanza kwa heshima na taazima nitoe shukrani zangu za dhati kwa Trending Nyarugusu kwa kuniheshimisha kwa siku kama ya leo. Pia bila kuponda muda, kwa mamlaka niliyopewa na Trending Nyarugusu Award 2025 2026 winners Top Global Artist of the Year si mwingine bali ni Nyago Man Mr.
Leta tuzo, leta tuzo, leta tuzo.
Kipembe.
Nyago Man. Tuzo ya nne.
Makofi kwake tafadhali Nyago Man.
Makofi kwa Nyago.
Leo ni siku njema sana kwake.
Umetuchosha bwana, tumepiga makofi sana.
Mimi nataka tuimbe Ishoboya here. Is Congolese, I'm a refugee from Tanzania. Don't you Papa Godi. Oyizimzange simpembe tuze wodi. One day sinyo safiti vi doing interviews on the BBC. I got the really COVID. Oh, give me Papa Godi. Wanekola bona bana boy. Tibe protect me, Papa Godi.
Twende, twende, twende.
For your demo mine, it is my time. Kulaiva, it is my time. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Katika tunzo ambazo zilikuwa zinanipa wasiwasi ni hii tunzo. Hii tunzo ni ya heshima.
DJ bana, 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 DJ bana.
Hii tunzo ni ya heshima. Hii inaonyesha watu kwamba nini nilichokifanya, nimeenda duniani. Ijapokuwa malengo yetu hayajatimia, lakini tumeenda duniani. Kwa huu udogo wetu, hii tunzo mimi nitafikisha kwa watu wengi sana sana tena sana, sababu ni tunzo ambayo imeniheshimisha mimi kwa kitu ambacho nimefanya kwa wasanii wote wa Nyarugusu ambao wamefanya muziki Nyarugusu. Niseme shukrani sana Trending Nyarugusu Award, Mungu awalinde. Lakini mtu akifanya kazi mpeni tuzo tu. Ambaye amefanya kidogo mwacheni, asemi lawama. Yaani lawama siku zote zipo, yaani lawama siku zote zipo, yaani hata umpe nani watakulaumu tu. Kwa hiyo kubwa ningeomba tu rekebisheni. Nadhani hii ni mara mbili, mara tatu ndio itakuwa mbaya zaidi, lakini ningewaomba tu kwa sababu ni mwongezo, kwa sababu huu muziki, mtu yeyote akiingia kwenye muziki anakuwa na malengo yake.
Mimi kama mkurugenzi ambaye nasimamia wasanii huwa nina malengo kila siku nikimtoa msanii mpya. Na huwa natengeneza kitu kwa sababu najua hichi na faida ni hichi. Sasa mnaponivunja mimi moyo, mnavunja vijana wengi ambao wanafanya muziki hapa Nyarugusu. Kwa hiyo kubwa waambie jaribuni kurekebisha. Msiangalie yani huyu nani kafanya hivi, achane na hivyo vitu. Angalia muziki umefanya nini, watu wamefanya nini. Kama ni skendo, mimi nafanya skendo nyingi sana mzee wangu. Kwa hiyo kikubwa tusiangalie skendo, angalia msanii kafanya nini. Shukrani sana, nisiongee vingi, siwezi kuwarekebisheni nyinyi, lakini naomba tu muangalie kwa sababu makosa hushusha hadhi ya tuzo. Hilo tu. Asanteni sana.
Yes. DJ bana bana, DJ bana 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 DJ. Sawa. Hapa tutakuwa na utaratibu. Nyagoman usiondoke. Hii hapa utachukua, utashika picha wasanii wako kwanza, lakini pia washindi wote waliochukua tunzo watashika picha. Ukiachana na hilo, kila aliyeshika picha anatakiwa apate picha pia na waandalizi na wageni rasmi ambao tulikuwa nao leo. So huo ndio utaratibu ambao tutakaofuata sasa hivi. Kwa kuwa yupo Nyagoman, wacha twende tumpe nafasi hiyo ya kushikwa picha na wale ambao tumewataja. Tafadhali tupate taratibu kwenye kushika picha. Tupate taratibu. Jamani, tupate taratibu kwenye kushika picha. Jamani, walioshinda tuzo wote naomba tuje tupige picha pamoja. Walioshinda tuzo waje tupige picha pamoja. Mashabiki tutoke kwanza, tuache uwanja please. Mashabiki tuache uwanja please. Walioshinda tuzo,
Jeremia. Kapo.
kamati ya maandalizi please, naomba kwenye stage tuachie picha na wasanii. Kamati ya maandalizi, picha, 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 picha please. Kamati ya maandalizi kwenye stage tupige picha. Kamati ya maandalizi, kamati ya maandalizi, kamati ya maandalizi.
Kamati ya maandalizi only, hao wengine wanaweza kutoka.
Jamani, naomba tutoke nje, wale wote picha zipo nje.
Online,